Mkuu wa wilaya Mpanda mkoani Katavi Lilian Matinga amesema kuwa kumradhi. Mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi Lilian Matinga amesema kuwa kuna umuhimu wa vijana waliohitimu mafunzo ya jeshi la akiba mkoani humo kuendeleza weledi na nidhamu kutokana na mafunzo waliyoyapata. Matinga ametoa rai hiyo wakati wa kufunga mafunzo ya mgambo zaidi ya 30 katika manispaa ya Mpanda. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka Katavi.
Uhuru wa watu wake.
Mafunzo hayo yaliyodumu kwa muda wa miezi 4 iliyopita yametoa taaluma ya juu kwa vijana hao kuwa wazalendo katika nchi yao huku wakiwa na hali ya kazi. Mkuu wa wilaya ya Mpanda Lilian Matinga anasema mafunzo haya yatawapa fursa kupatiwa ajira serikalini na katika sekta binafsi.
Tutakachoomba tutakapokuwa tunatangaza nafasi za majeshi, viongozi wa majeshi ninao hapa, kamati yote ya ulinzi na usalama, ni kwamba watazingatia wale wa jeshi la akiba ndio pekee watakaopewa nafasi kubwa. Tunazungumza sana swala la ajira, tunazungumza swala la ajira. Swala la ajira katika nchi zetu linaweza likawa ajira ya kujiajiri binafsi au ajira ya kuajiriwa katika taasisi, katika shirika la umma, serikali za mitaa, serikali kuu na penginepo katika majeshi yetu. Jambo ambalo ningependa niwaombe na ambalo pia nitakwenda kuliandikia barua ni nyie ambao mmehitimu mafunzo siku ya leo, ninawasihi sana mtengeneze au muunde vikundi vya ulinzi, muunde vikundi vya usafi ili muweze kupewa kazi katika maeneo mbalimbali ya utawala wa mkoa wa Katavi. Tupo.
Risala ya wahitimu na mkufunzi wa mafunzo kutoka jeshi la akiba Omar Ismail anaozungumzia mafunzo hayo.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU, na mengine mengi. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yamekuwa changamoto katika kanda yetu, kwani yameleta mshikamano, heshima na nidhamu, ukakamavu na hivyo kujenga imani na kujiamini miongoni mwetu.
Msingi, baadhi ya watu walikuwa hawana uelewa na mafunzo haya, lakini baadhi ya watu wengi walikuwa wanafahamu umuhimu wa mafunzo haya, ndio maana wamehitimu kwa wingi. Wengine waliishia njiani kwa sababu ya utovu wa nidhamu na uelewa na kutokufahamu nini faida ya mafunzo haya.
Je, nini changamoto walionayo kama wahitimu?
Maoni yangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Rais, atuone kwa mboni ya jicho la mwisho, atusaidie, atusikilize matatizo yetu, na sisi pia atuangalie kama majeshi mengine ya Tanzania.
Wananchi tunachowashauri kwa hiki kiapo ambacho tumeapa, basi wasiweze kupokea rushwa wala kutoa rushwa.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.